Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wapenzi wa Mungu. Kama ilivyo kawaida yetu, kila siku lazima tusome neno au tujifundishe neno la Mungu ili kujua maarifa ya Mungu. Mungu aweze kutupa jicho la kuona yale ya sirini. Basi niwakaribishe katika kusoma neno, na leo tunasema kwamba ukiweka ahadi lazima uiondoe. Usije ukaweka ahadi ya uongo. Ni bora usiweke ahadi kuliko kuweka ahadi ambayo hautaweza kuiondoa. Kwamba tusome kwamba MHUBIRI, twende tusome MHUBIRI 5 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5, tuangalie anasemaje. MHUBIRI 5 mstari wake wa kwanza mpaka 5. Leo kuna hali ya mvua kidogo, hata mungurumo unaosikia huo basi ni wa mvua. Anasemaje? MHUBIRI 5 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. MHUBIRI 5 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5, tuangalie. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kwa kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia wingi wa maneno. Anatuambia wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuondoa, kwa kuwa yeye hawi razi na wapumbavu. Basi usiondoe hiyo, uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri, na afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Amen. Kwa hiyo ukiweka nadhiri kwa Mungu ni lazima uiondoe, usije ukaweka nadhiri afu usiondoe. Yaani ni bora usiweke. Amen. Kwa kusoma andiko hilo, naomba tubarikiwe na itakuwa ya baraka juu yetu. Amen. Mwenyezi Mungu atujaze neema vinywa vyetu tuweze kujua neno lake. Bye bye.